Somo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura 21 aya 20 hadi ya 28, lenye ujumbe unaotualika tujiweke tayari kwa ujio wa pili wa Kristo. Hivyo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na uhai, hatuna budi pia kuomba neema yake ili tusaidie kuwa tayari daima kwa ujio huo wa pili wa Kristo. Basi karibuni kwanza tusikilize Injili hiyo takatifu kutoka kwa mwinjili Luka sura 21 aya 20 hadi ya 28. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo. Kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kuwa injili hii inatoa mwaliko unaotudai tujiweke tayari kwa ujio wa pili wa Kristo. Ujio huo ni ishara ya mwisho kwetu kuhusu mwisho wa nyakati. Ishara hii inatanguliwa na ishara mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuzingirwa kwa mji wa Yerusalemu na majeshi ya maadui kunakoashiria kukaribia kwa maangamizo yake. Kwa usalama, watu wanaombwa kutoroka mji huo, na hivi maafa yatakayotokea, yaani kuuawa kwa upanga, kutekwa na kupelekwa kwa watu wa mataifa, ni mambo yaliyotabiriwa na manabii mbalimbali kama kipigo kwa watu wenye mioyo migumu wasiolipokea na kuliamini neno la Mungu, yaani wajawazito na wanyonyeshao. Hatimaye mataifa ya kigeni yanatajwa kuushikilia mji huo kwa muda usiofahamika. Ndugu wapendwa, habari za mwisho wa nyakati zinaonekana kutisha na kuogopesha wengi, hasa wale wasiomwamini Mungu aliye hai. Kimsingi maisha hujawa hofu kwa sababu ya kuishi kwa kubahatisha bahatisha. Pengine hofu huwa tishio kubwa zaidi pale mtu anapokosa msingi wa imani katika maisha yake. Katika Injili jambo hili linaelezwa bayana kuwa watu watazirai kwa hofu wakingojea mambo yatakayoipata dunia, kwa maana nguvu za ulimwengu zitatikiswa. Rejea aya 26 ya Injili yetu. Ndugu zangu, wahenga wetu walikuwa na msemo usemao, baada ya dhiki faraja. Kumbe pamoja na ishara hizo zote, Mungu hataacha kamwe kuonesha nguvu, uweza na utukufu wake, hasa kwa wamtumainio na kumwamini, kwani baada ya dhiki hiyo tunaambiwa hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Rejea aya 27 ya Injili yetu. Mwinjili Luka katika aya ya 25 anaichora picha au taswira ya ujio huo wa Kristo akitumia vielelezo vya kikosmolojia, yaani jua, mwezi na nyota, vinavyotumika mara nyingi katika mtindo wa kiuandishi wa kiapokaliptiko na ule wa kieskatolojia, inayotanua fikra hadi kwenye miisho ya dunia na bahari, ili kutuonesha juu ya ushindi wa Kristo dhidi ya uovu, kwani ujio huo ni ukamilifu wa ushindi wake na kwamba siku zitakamilishwa na yeye, maana yeye ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 18. Wapendwa familia ya Mungu, ishara hizi ziko wazi kwa wote wanaoweza kuzisoma, lakini ni vizuri zikaeleweka kama ishara zinazomwangalisha kila mmoja wetu katika ulimwengu wetu wa leo, kwamba mwisho wake waja na mwisho wa ulimwengu kadhalika, na kwamba siku hizo hazitambulikani kwa mahesabu ya kibinadamu. Na ndiyo maana tunaambiwa kuwa hayo yanapoanza kutendeka, simameni, inueni vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Rejea aya 28 ya Injili yetu. Wapendwa, ukombozi huu unaoelezwa hapa ni ule ukombozi wa siku ya mwisho aliyotuahidi Kristo akisema, lakini anayevumilia mpaka mwisho ataokolewa. Rejea Mwinjili Mathayo sura 24 aya ya 13. Kwa sababu hiyo, tujiweke tayari kwa ujio wa pili wa Kristo. Licha ya magumu na changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo katika maisha, bado tuna nafasi ya kujiandaa kwa kuyaishi maisha yetu ya sasa kwa uvumilivu na kwa mioyo iliyojengwa kwenye ufalme wa mbingu na kuwaka matumaini kuelekea ujio huo wa Kristo katika utukufu wake. Kwani maamuzi yetu ya kuchagua tunayofanya kila siku katika maisha ndiyo yatakayotengeneza hali yetu ya baadaye. Ni vyema tukatumia muda tulionao kujiandaa hasa kiroho zaidi, na kuwa tayari kwa wokovu huo, tukiamini mafundisho na kutumia fursa mbalimbali tunazopewa na Mama Kanisa kila siku, hasa kupitia sakramenti zake, na kuepuka kuwa Wakristo wa nadharia na Wakristo wa kutangatanga kiimani, ili tuweze kupata wokovu huo. Ndugu zangu wapendwa, kwa kulitambua hili, Mama Kanisa kwa namna ya pekee katika mwezi huu anatualika sisi sote tulio na nafasi ya kujiandaa kuwakumbuka na kuwaombea ndugu zetu marehemu, hasa walio toharani, ambao yawezekana hawakujiandaa ipasavyo wakati wa uhai wao, ili nao waonje huruma ya Mungu na hivyo wastahili katika kumlaki Bwana pamoja nasi siku hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwako nami Frateli Frank Dalali Magomba wa Jimbo Katoliki la Kahama, mwaka wa kwanza wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Bukoba.
Mateso yangu usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Bwana wangu, fungua sikio lako, sikio, usikie sauti yangu, macho yako, macho yako utazame kilio changu, niongoze Bwana wangu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, niishi na wewe Bwana, niishi wewe Bwana wangu milele yote. Bwana wangu, fungua sikio lako, sikio, usikie sauti yangu, macho yako, macho yako utazame kilio changu, niongoze Bwana wangu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, niishi na wewe Bwana, niishi wewe Bwana wangu milele yote. Kila siku ninasongwa